Nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana sana, imeniumiza sana. Binafsi imeniumiza kwa upekee pia kwa sababu kulikuwa na rafiki yangu humo ndani, bosi wangu, ndugu yangu, mtu ambaye tumefanya naye kazi, binti mmoja mdogo tu anaitwa Imani. Imani yeye ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Jambo for Development, ambalo shirika mama linaitwa Jambo Bukoba. Hawa mimi nimefanya nao kazi kwa miaka 3 mfululizo kama balozi. Wana miradi ambayo wanaifanya kwenye mashule huko mkoa wa Kagera wote. Nimekuwa nikihudhuria kwa maana ya kwenda kukagua miradi ambayo tunaitekeleza kule kama shirika, mimi nikiwa kama balozi wa shirika. Tumeifanya kazi kwa karibu, maana yake nilikuwa nikisafiri hiyo Januari tunaenda kukaa kule kwa wiki 2, na hizo wiki 2 zote nitakuwa na huyo Imani asubuhi mpaka usiku, kila siku mpaka hizo wiki 2 zitaisha. Sasa jaribu kuwaza kwa miaka 3. Kwa hiyo ni mtu ambaye nina ukaribu naye, ninamfahamu, ni binti mchapakazi. Yani unajua anapata zile taarifa, unajua unaona kama imewezekana vipi, binti mdogo, ana watoto wake wadogo, ameacha watoto wake wadogo sana, ameacha mume wake. Ukiwaza situation nzima unaona kwa nini imekuwa hivyo, lakini mipango ya Mungu haijai kuwa na makosa. Tunamshukuru Mungu, lakini kwa kweli ni msiba mkubwa, ni maumivu makubwa kwa kila Mtanzania kwa ujumla, kwamba kila mmoja kuna namna ambayo kaguswa, lakini kwa kweli kubwa zaidi ni kutuma tu salamu zangu za rambirambi kwa familia zote kabisa zilizoguswa na msiba, lakini pia kwa viongozi wa serikali, kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla kwamba huu msiba ni wa kwetu, na basi tumtangulize Mungu katika hii nyakati. Nyakati kama hizi ndio nyakati ambazo huwa zinafarakanisha watu, huwa zinaleta magomvi na kunyoshiana vidole. Kubwa tumwombe Mungu atuvushe salama.
Na kuhusu taarifa, mimi mwanzo taarifa sikuwa kama nimepata, yani sikuwa nimepata taarifa, unaona. Mambo tu yalikuwa yanaendelea kama kawaida, unajua tunavyoendelea na mambo yetu kama kawaida na nini. Sasa kuna muda mdogo wangu akawa ananipigia, unaona, yeye yuko Mbeya, ananipigia, amenipigia akaniambia, bana, vipi umesikia? Oh, unajua ni hizo kauli ni lazima ushtuke, yani kwamba umesikia nini, unajua. Akasema shangazi alikuwa kwenye ile ndege, alikuwa anarudi kazini, unaona. Kwa sababu shangazi yangu mimi ni daktari na sehemu yake ya kazi ilikuwa ni Bukoba, na Jumamosi alikuja kwenye harusi hapa Dar, unaona, amekuja kwenye harusi. Kwa hiyo Jumapili akawa anawahi kugeuka kwa ajili ya Jumatatu kwenda kazini. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo mimi nimepata taarifa, umeona. Kwa tayari, kwa sababu kuna ndugu ambao walikuja hapa na walikuja kwa ajili ya harusi. Kwa hiyo kuna taratibu zimeshaanza kufanyika namna ya kuorganize mipango yote, na hayo masuala yameanza jana, lakini msiba unaendelea pia huko leo kwa hapa Dar, tuko Bahari Beach kule. Kwa hiyo taratibu zinaendelea hivyo, tunasubiria tu tuone miili watamaliza kuaga saa ngapi kwa kule Bukoba, na sisi tuone tunaupokeaje mwili na taratibu zetu na sisi kuendelea kama kawaida. Kwa hiyo hali ndio iko namna hiyo, na nachukua nafasi hii pia kuwapa pole watu wote waliopoteza ndugu zao na marafiki kwenye ajali hiyo, au vipi, na Mungu awatie nguvu katika kipindi hichi kigumu, lakini ni ngumu sana, yani ngumu sana.